Party leader na delegates wenzangu, tutoe kofia tusalimiane, tusalimiane kwa salamu ya ODM. Asanteni sana. Jambo la kwanza, nataka kuchukua nafasi hii kupongeza party leader wetu Dr. Oburu Oginga kwa kuchaguliwa kuongoza sisi kama party leader wa chama kubwa ambayo inaitwa ODM. Party leader, mimi nina hakika ya kwamba utatuendesha kwa njia vizuri sana, kwa sababu umekuwa kwa siasa muda mrefu sana. You are serving your seventh term in parliament na umeona mengi kwa siasa. I believe in my heart that ODM will go far with your guidance and your leadership. Ya pili, chama ya ODM ni chama ya kitaifa, ni chama ambaye ina uwakilishi wa bunge, MCAs, governor, senator katika kaunti zote za Kenya. Hiyo ni kweli au si kweli? Hakuna chama hapa Kenya ambaye iko na representation kama chama ya ODM. Lakini mimi nataka kusema hivi, chama ni kama membership club. When you are in a party, you must play by the rules of the party. You cannot make your own rules in a party. And especially when you are in a party like ODM, ambaye iko na structures, iko na NEC, iko na Central Committee, iko na hii National Delegates Convention, iko na National Governing Council, wako na structures kila pahali. And I want to urge our members and I want to urge our leaders, once the party organs have made a decision, please abide by those decisions. That is how we can be a party of rules. That is how we can be a party of a constitution. Otherwise, we'll be like any other party. Hizi chama ndogo ndogo kama hizi za DCP, sijui DAP, hii takataka hizi ambazo ziko hapo town. Tukuwe na chama ambaye ina nidhamu. Because we cannot have a lawless party. We must be a party that makes sure we follow our constitution and we follow what our organs have decided. We may not agree, even today here, today in this hall, si mulikataa mtu mwingine. Nguvu iko kwa delegates wetu. Everything that begins from NEC, from NGC, from where it will end up coming to these delegates to make a decision. So please, my plea is that tufuate sheria. Ya mwisho, anyone in this country who wants to negotiate with ODM, we will not negotiate on our parliamentary strength. Popote kuna MCA ya ODM, mbunge wa ODM, senator wa ODM, governor wa ODM, women rep ya ODM, itabaki na ODM. Kuna wengine nimeona wanaongea mingi, wanasema ya kwamba oh, hapa chini watu basi, kama mkileta mchezo, sisi pia tutaleta presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. Msicheze na sisi bwana, na usitishe ODM, usitishe ODM. Kama kuna viongozi wako katika viti, sehemu za ODM zinajulikana. Kuna wengine hata tukiwachilia nafasi wasimame na mtu ya ODM, mtu ya ODM atashinda yeye, niko na hakika. So tafadhali, hizi vyama ambayo wanakuja kuongea na sisi, tukae na heshima na uheshimu ODM. ODM ni chama kubwa, ni chama kubwa. Heshimu ODM na usicheze na ODM. Wakikasirika wanaweza haribu vitu, wanaweza haribu vitu. Wakikasirika wanaweza fanya nini? Basi mimi nataka kuachia hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki, na nimefurahi vile tumefanya mkutano ya amani, tumefanya kwa nidhamu na tumekuwa kuangwana,